Hii ni Jamii Online Television. Kama kawaida yake, imekuwa ikikuletea habari mbalimbali zinazohusu jamii, ikiwa ni za kimaendeleo au changamoto zinazoikwaza jamii. Na leo tunaangalia juhudi zinazochukuliwa na wanaharakati mbalimbali katika mapambano juu ya vitendo vya udhalilishaji. Kwani kama tunavyojua hivi sasa jamii yetu, hasa wanawake na watoto, wamekuwa wakikabiliwa na janga kubwa la vitendo vya udhalilishaji, jambo ambalo limekuwa likiwaathiri kimwili na kiakili, huku likiwarudisha nyuma kimaendeleo. Kutokana na hilo basi, wanaharakati mbalimbali, kila mmoja kwa nafasi yake, wamekuwa wakipambana na vitendo hivyo ili liweze kuondoka kabisa au kupungua kwa kiasi kikubwa. Hivyo leo tutakuwa nao wanaharakati kutoka taasisi mbalimbali za kiserikali pamoja na zisizo za kiserikali wakituelezea jinsi wanavyopambana na vitendo hivyo. Na kwanza kabisa, ndugu Ali Amur Makame ambaye ni wakili wa serikali kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Pemba, anaanza kwa kutueleza maana halisi ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia.
Sheria, haya maneno mawili ya ukatili na udhalilishaji yanakaribiana maana yake, lakini kisheria mwisho kwamba maneno mawili haya yanatofautiana kwa kiasi kikubwa. Tunaposema ukatili tunahusisha makosa ambayo yanagusa hisia au afya ya mtu mwingine, iwe kiakili au kimwili. Na makosa haya yanawezekana ikawa ni kosa la kuua, kosa la kujeruhi au makosa dhidi ya ukatili wa wanyama na mengineyo. Lakini tunapozungumzia makosa ya udhalilishaji, ni makosa dhidi ya maadili, yani offense against morality. Na yapo makosa yasiyopungua 46 ambayo yameorodheshwa katika kifungu kile kuhusisha kwamba makosa yale ndiyo tunayozungumzia makosa ya udhalilishaji.
Sofia Saleh Sultan, yeye ni mratibu wa kituo cha huduma za sheria Pemba, anafafanua zaidi juu ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia.
Tunapozungumzia ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, hatuzungumzii katika masuala ya kubaka au kulawiti peke yake. Kuna masuala haya ya watoto, matunzo ya watoto. Kuna wimbi kubwa sasa la mababa kuwatelekeza watoto wao, kwamba anamwacha mkewe lakini anamwacha na wale watoto. Kuna kesi nyingi zinaripotiwa kwamba watoto hawapati huduma kutoka kwa baba yao.
Hiyo ndiyo maana halisi ya vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia. Hebu sasa tusikie hali halisi ya vitendo hivyo kwa hapa kisiwani Pemba, kama anavyotueleza wakili wa serikali ndugu Ali Amur.
Sasa takwimu hizi tumezichukua kulingana na huu mustakabali ambao tunaenda nao wa baada ya kuanzishwa mahakama maalum za udhalilishaji kwa hapa Pemba. Kwa kipindi cha mwezi wa Januari mpaka mwezi wa Mei, afisi yetu imepokea jumla ya majalada ya kesi za udhalilishaji 35. Katika majalada hayo 35 ni majalada 21 yalipata ruhusa ya kufunguliwa mahakamani. Majalada 9 yalirejeshwa kuendelea na upelelezi na majalada 5 tuliamrisha yafungwe kutokana na sababu za kukosekana kwa ushahidi ndani ya majalada yale. Aidha, jumla ya kesi 23 zimefunguliwa mahakamani na zinaendelea katika hatua tofauti. Lakini pia katika kipindi hiki cha miezi mitano hii, jumla ya kesi 5 zimemalizika pale mahakamani, ambapo kesi 3 washtakiwa wamepatikana na hatia na kupewa adhabu ya kutumikia kati ya miaka 14 mpaka miaka 20. Lakini takwimu kama hiyo kwa mkoa wa Kaskazini Pemba, katika kipindi cha miezi mitano hii tumepokea jumla ya majalada 29 kutoka wilaya mbili zilizoko katika mkoa ule, ambapo majalada 21 yalipata ruhusa kufunguliwa mahakamani, majalada 5 yaliamriwa kuendelea na upelelezi na majalada 3 yaliamriwa kufungwa.
Tunaweza kujiuliza ni juhudi gani wanazochukua wadau wa vitendo vya ukatili na udhalilishaji katika kupambana na vitendo hivyo. Bibi Tatu Abdallah Mselem, mratibu wa jumuiya ya Tumaini Jipya Pemba Tujipe, na Bibi Fatia Musa Saidi, mratibu wa TAMWA Zanzibar kwa upande wa kisiwani Pemba, wanaelezea juhudi hizo.
Kuanzisha na kuzijengea Katika mbinu za kujilinda na vitendo vya udhalilishaji na kuwaelimisha wenzao kujiepusha na vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia katika jamii kwa kupitia mwongozo wa Wizara ya Elimu ambayo ndio unaelekeza. Kuendesha mikutano ya kijamii, kutoa elimu ya kujadili changamoto za vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia katika jamii husika pamoja na kuziibua changamoto zinazowafikisha hapo.
Kwa hili TAMWA tunatumia jukwaa la habari kuona kwamba tunamaliza udhalilishaji. Na nyingine zaidi ambalo tumejifunza sisi wapambanaji wa TAMWA ni yale mashirikiano makubwa ambayo tumepata kutoka kwa wadau mbalimbali wa masuala ya udhalilishaji, ambao kwa pamoja tunashirikiana na tunashikana mikono kuona kwamba tunaiacha Zanzibar salama na tunamaliza udhalilishaji. Tunafanya kazi kwa karibu sana na watu wa mahakama, watu wa DPP na polisi, lakini ofisi zetu za wilaya na mikoa tunashirikiana kwa hali na mali kuona kwamba tunaisaidia jamii kuondokana na hili janga la udhalilishaji.
Mtazamaji, pamoja na juhudi hizo, bado kuna vikwazo kadhaa ambavyo vinafaa kushughulikiwa ili lile lengo la kukomesha vitendo hivyo liweze kufikiwa. Na hapa wanaharakati hao wanafafanua juu ya vikwazo hivyo.
Changamoto zilizojitokeza katika kipindi hichi ni pamoja na uelewa mdogo wa jamii juu ya sheria ya mtoto nambari 6 ya mwaka 2011 na mtazamo wa jamii kuwa sheria hiyo imepora haki ya wazazi katika kuwalea watoto wao. Lakini kukosekana kwa mwendelezo wa huduma na ufuatiliaji wa wahanga wa vitendo vya udhalilishaji ili kuepusha madhara ya muda mrefu, ikiwemo msaada wa kisheria, msaada wa kisaikolojia na huduma za elimu, kwani wengi wao wanakatisha masomo na kuathirika kwa unyanyapaa.
Jambo kubwa ambalo tunaliona katika jamii, tumeona kwamba jamii bado inachelewa kuripoti haya matukio ya udhalilishaji kwa wakati, jambo ambalo linachangia kupoteza ule ushahidi wa awali ambao ni muhimu sana katika kuifanya ile kesi iwe na miguu na ile kesi iweze kupata hatia. Jamii yetu kutokana na muhali na ujasiri ambao tunao, bado tunashindwa kuziripoti zile kesi kwa wakati, na ule ushahidi wa awali unakuwa unapotea.
Lakini vile vile kesi pengine imefika katika ofisi ya wanasheria dhamana hapa, ishafikishwa, ishakwenda polisi, ishatoka polisi, ishafika kesi kwa mkurugenzi wa mashtaka, lakini wanakuja watu ofisini wanakwambia tuandikie barua, sisi tunataka kufuta ile kesi. Tunao watu kama hao wanakuja pale ofisini wanataka waandikiwe barua ili kuweza kufuta hiyo kesi kwa sababu tayari wamekubaliana. Lakini sisi tunakuwa hatufanyi hiyo kazi, tunaambia sisi hatuwezi kuandika hiyo barua kwa sababu tayari kesi iko chini ya mikono ya serikali. Changamoto nyingine ambayo inaonekana kwa sasa ni kwa hawa vijana wetu, watoto wa kike chini ya umri wa miaka 17, hawa kuanzia 16, 17 hapa, wengine wanakuwa ni wao ambao ni wasababishi wa haya makosa, lakini sheria bado ipo kimya, inamchukulia hatua mtoto wa kiume peke yake.
Hawa wanapofikishwa mbele ya mahakama, wakifikishwa mbele yangu mimi hawasemi, na wakisema wanasema mshtakiwa hawamjui kabisa. Lakini ukiangalia maelezo yake ya polisi mazuri ya kumtia hatiani mtu, lakini akifika pale anakana. Hii ndiyo changamoto kubwa.
Hebu sasa tuwape nafasi wanajamii na wao wanasemaje juu ya changamoto hizo.
Mimi katika shehia yangu kuna wanafunzi wawili ambao pia walibebeshwa ujauzito. Baada kesi ya mtu mmoja hiyo ya mwanzo huo ikapelekwa polisi, yule mtu aliwahi kuponya, hakuwahi kupatikana moja kwa moja, na akaenda zake moja kwa moja pale Unguja, na kuna watu bila shaka wanamfahamu kwamba yuko Unguja. Lakini wa pili pia ambaye alimbebesha ujauzito mtoto mwanafunzi huyo huyo alitoroka akakimbilia bara. Nasikia yuko bara na watu wanajua hata sehemu ambayo yuko huyo mtu.
Nizungumzie juu ya hii rushwa muhali. Hii imetutawala zaidi, na hasa tunaumia ni sisi wanawake na watoto, kwa sababu wenzetu wao ni rahisi kukimbia. Niombe vyombo vyote vinavyohusika, hususan mahakama, hii rushwa muhali naona iwe ni jambo la mwanzo kufanyiwa kazi.
Hayo ni kwa upande wa wanajamii. Lakini mkuu wa wilaya ya Micheweni Bibi Mgeni Khatibu Yahya, yeye anakuja na mfano halisi kama anavyotueleza.
Na mfano mmoja ambao kuna mtoto wa miaka 15. Mtoto huyo kafanyiwa udhalilishaji. Alikuwa akidhalilishwa na mwalimu wa madrasa kabisa, na alikuwa akimchukua mtoto huyo kama mke wake. Kwa hiyo kupitia yale matendo ambayo anamfanyia mtoto yule kaathirika kisaikolojia. Hivi ninavyoambia, mtoto yule ile kazi hawezi kuikosa tena, na sasa hivi ana umri wa miaka 16. Kama mama, kama mlezi, kama serikali ya wilaya, niliamua kupambana na yule mtoto, niko naye sasa hivi na kama miezi 8 niko naye, yuko katika serikali ya wilaya.
Pamoja na yote tuliyoweza kuyasikia, lakini mwisho wake jicho letu lote linaangalia mahakama ambayo ndiyo itakayotuhakikishia kwamba sheria inafuata mkondo wake na vitendo hivyo kumalizika kabisa. Huyu hapa ndugu Mumin Ali Juma, yeye ni hakimu katika mahakama ya kesi za udhalilishaji.
Ikiwa ni mhusika mkuu wa mahakama hiyo, wa mahakama ya udhalilishaji ya mkoa wa Kusini, niseme kwamba mpaka hivi sasa mwezi huu tulionao takriban karibu kesi 23 za udhalilishaji zimeshafikishwa mbele yangu mahakamani, na kama karibuni hivi watu wamekuwa wakisikiza vyombo vya habari, washtakiwa wamekuwa wanachukuliwa hatua. Wako waliopata hatia, lakini wako walioachiliwa kwa sababu ya kutosha kwa ushahidi. Kwa hiyo hivi sasa jumla ya kesi 15 ndio zilizopo mahakamani kwa mwaka huu 2022. Huo ndio uhalisia wa mkoa wa Kusini Pemba.
Ni nini kifanyike ili kuhakikisha janga hili linaondoka kabisa kwa hapa kisiwani Pemba na Zanzibar kwa ujumla?
Nafikiri tushirikiane kwa pamoja, Mheshimiwa, pamoja na serikali yetu tukufu ambayo inalaani sana matendo haya, tuone ni kwa namna gani tunaweza tukawasaidia watoto vijana wetu hawa.
Ni matumaini yangu mtazamaji umeweza kufahamu ni namna gani wanaharakati wamekuwa wakipambana katika kukomesha vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Bila shaka na wewe utatoa mashirikiano katika kuunga mkono juhudi hizo hadi kuhakikisha kwamba jamii inaishi bila ya uwepo wa vitendo vya udhalilishaji, kwani Zanzibar bila udhalilishaji inawezekana. Katika wasaa huu mtazamaji, ndio tumefikia tamati. Endelea kuangalia Jamii Online Television kwa habari nyingine mbalimbali za kijamii. Mimi ni Khadija Kombo, kwa heri.